Chagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme, ah, fundi umeme.
Mara anakuja kaka yako, mara anakuja yule pale dada, dada jamani mzuri kumbe. Sasa huyu ni jini malaika au mzimu?
Yaani mimi mwenyewe simuelewelewe. Haya, sawa, ushatukomoa tushafika hadi hapa. Basi haya, ondoka.
Sasa mkitaka kuishi kwa amani, inabidi mkamwambie kakaangu kuwa nyinyi ndio mmehusika na kifo changu.
Acha kunishika kiuno wewe.
Hamna, nilikuwa najua Maina.
Ah.
Kijana, sababu ya kukutoa ndani na kukuleta hapa, nahitaji tuongee. Kiukweli kakako ni mgonjwa, mwili haufanyi kazi, ila masikio anasikia. Sikutaka tuzungumze pale kwa sababu ningelimtia vikwazo na hali ya kumkatisha tamaa tu. Inahitajika kafara kubwa sana, na kafara yenyewe inahitaji, ina gharama kubwa.
Mganga, kusema kweli mimi sina pesa, sina kipato chochote, ila nakuomba tu tusaidie mganga.
Sasa kama una pesa nitakusaidiaje? Maana pamoja na gharama ninazotaka kukutajia, kuna vitu vingine kwa vinahitajika. Kuku mkubwa mwekundu, jogoo, nazi tatu na vitambaa. Kiukweli nimekusaidia sana na nimekusaidia vya kutosha tu. Wote ni ubinadamu. Ila kwa mpaka hapa nilipofikia, kama hivyo vitu huna, naona msaada wangu utakuwa umeishia hapa. Kwani kijana, una ndugu Dar es Salaam?
Kule nilikuwa nakaa mimi na kaka. Tangia ilitokea ile tatizo tukaamua tuje huku, ila ndugu tunao kwamba tutaelekeza. Kwa nakuomba mganga utusaidie.
Kwa sasa naomba nikukabidhi ndugu yako, ila pindi utapopata hivyo vitu rudi kwangu, nitakusaidia.
Ah, fundi umeme.
Shemeji, mbona na mapanga mapanga tena jua kali kama hili ndugu yangu vipi?
Shemeji, ili panga leo nina kazi nalo.
Una kazi nalo?
Ndio.
Umenifanya ujue manusura nikimbia hapa nikasema machete si huyu hapa mbele ya macho yangu huyu.
Yaani leo nimepata ushahidi wote kuhusiana na dadangu. Frank amenionyesha video dadangu akizikwa. Na waliofanya tukio hilo ni dokta pamoja na shemeji yangu Chumvi Nyingi.
Chumvi Nyingi?
Ndiyo, Chumvi Nyingi, unamfahamu?
Nimfahamu mimi ni fundi umeme. Kwani unamfahamu Chumvi yupi?
Ndio huyo fundi umeme. Ni shemeji yangu. Yeye ameniolea dada yangu mkubwa.
Sasa shemeji, na hili panga, eh? Serikali yetu wenyewe unaijua. Ikikushika na kukutia mkononi, aisee utaeleza. Kwa nini tusiende katika kituo hata kidogo cha polisi tukatoe hizi taarifa?
Shemeji, mimi naona wewe huna uchungu na mdogo wangu. Ila kama unaweza kunisaidia, nisaidie. Kama uwezi, nitalifanya mwenyewe.
Shemeji, nimekuelewa, lakini panga hilo ala panga shemeji. Wewe mwenyewe unajua kwamba kidonda yani hakitakiwi kukaa muda mrefu. Panga shemeji. Mimi nimekuelewa shemeji yangu, sawa eh? Lakini cha kufanya, kwa sababu hata mimi pia mahali inaniuma shemeji yangu. Tutaongozana mimi na wewe, pita kushoto nitapita kulia, tuwatafute hawa kina Chumvi.
Sawa shemeji. Tulieni. Shemeji na dokta mmeniulia dada yangu. Tulieni hapo hapo.
Kashajua. Kumbe kashajua.
Naua kila mtu leo.
Piga panga hilo.
Ya bidada, hapa ndo mtaani kwangu, au sio? Nisikilize dakika 0 tu, kuna kitu nakichukua hapa, afu tunaelekea ndichi kwa mwenyekiti, au sio?
Haina no.
Apokea simu basi. Oya biboy. Wapi hiyo? Kimaskani au sio? Sikia sasa, nisikilize nikupangie kitu babu. Mpitie Kizosela, njoo mtaani kwangu hapa. Oh, kuna sister du fulani hivi afu yani mshamba mshamba kabisa anaonekana yani. Oh, ana mbala la kushiba, mbala la hela. Alafu ana begi fulani hivi, begi limenona, begi limevimba, inaonekana kabisa kuna mihela mule mwanangu. Njoo tumsalandishe. Hapa anaondoka yani. Anaondoka yeye, yani anaondoka yeye kama yeye mwanangu. Chapu tuna dakika 2 mwanangu.
Oya, tulienda kukatakata. Ujui nilichokifata. Afu wizi unayofanya ni wa kishamba yani. Afu mimi ni mafia, yani usijitetereshe, nitakukatakata mwanangu. Afu usinichukulie baridi, hujui nilikotoka.
Haiko kisu unajua.
Tulia, tembea.
Jamani, vipi kwani kwa kuvutana?
Shoga yangu tumechoka. Maana huo mziki toka uanza kuongelea imekuwa kama isidingo. Unakuja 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 unakuja, kwani vipi hatukuelewi inakuwaje shoga eh?
Udugu, unaniona sinaga shombovu nahisi. Sinaga mbambamba katika mambo yangu. Mziki upo njiani, unakuja kutoka da upo. Kwa hapa namba andaeni viuno vyenu tu hapa. Mziki ukija mambo yanakuwa mukide. Unaelewa? Ila ninachowaomba, maana pipa limekaa pale nje halina hata maji. Na shughuli maji udugu wangu. Niko naomba tuinukeni hapa tuende tukachote maji, mziki ukija kila mtu anakuwa busy na yake.
Sasa sikia nikwambie, maana mimi sielewi. Mimi naona hii nyimbo ya balaa. Yaani hii dogo balaa kabisa, nakuja, nakuja, unakuja muda wote unakuja, imekuwa series. Yaani hii ni season kabisa tunaiona isiyoisha. Huo mziki shogangu naona kama hauji. So tunachota maji hapa, tunawachoteni nyinyi baadaye mkajisugue magaga yenu, sisi hatutaki. Tunataka maji tunachota na mziki uwepo. Viuno hapa tumekuja kukata viuno, tuondoke zetu, tuopoe yani.
Jamani, msigombane. Tukachotea hayo maji, tusubiri mziki. Sasa mziki unakuja. Tusubirie huo mziki tuone viuno hapa. Sio mnagombania mziki afu hamna hata viuno. Viuno vyenyewe tuje tuvione kama spare tire. Tukachoteni hayo maji jamani. Sawa, tusigombanie miziki hapa.
Uchague vitu hivi viwili: kutoa mimba ima kumwambia ukweli mume wako. Kiumbe kitakachotoka hapo ni damu yangu, ni mwanangu, si vinginevyo. Haiwezekani. Unanijua michezo yangu, nitakuua.
Ama kweli huu ni mtihani. Hivi nawezaje kumwambia mume wangu kuhusu ujauzito? Na akili ya mume wangu naijua mwenyewe. Nikatoe ujauzito huu? Hapana, mila yetu hairuhusu. Nikitoa huu ujauzito manake nitakufa mimi. Sitaweza. Bora nijiue kuliko kujua kitu gani kinaendelea. Maana nikimtafuta dokta nikatoa ujauzito, nikifa hospitalini, watu wengi watajiuliza kwa nini nimeenda kutoa ujauzito aliyekuwa mimi ni mke wa mtu. Ama kweli huu ni mtihani. Bora nijiue kwa kujinyonga. Mungu nisamehe sana.
Utakuja kuniua Maina.
Kazi nilowapa naona mnashindwa kuitekeleza.
Wewe kazi ulotugea sisi tumeshindwa kuitekeleza wapi? Wewe umetugea kazi vizuri kabisa na tulikuwa tunaenda kwa kakako vizuri kabisa. Lakini cha ajabu tumemkuta kakako anatukimbiza sisi na panga. Kwa hiyo wewe umetugeuka hapa katikati, umeenda kumpa taarifa, umeyayukia kwa kakako, umeenda kumpa taarifa. Sisi tukampe nani taarifa? Unataka tuende tukampe nani taarifa? Atuue. Ni yako atuue.
Nimekwambieni, kamwambieni kakaangu kuwa nyinyi ndio mmehusika na kifo changu.
Maina. Haya, sawa tutaenda. Na kitu kingine, wewe kama vile unaniandama mimi sana. Yaani mimi kama vile ndo umeniandama, eh? Yaani kama vile mimi ndo umenichukulia, yaani kama vile ndo ile pacha wako wa kunitokea tokea kila mara zote, eh? Chooni humo. Nikiona kunywa chai humo. Haya, mpaka sasa hivi hata nyumbani naogopa kwenda kwa sababu yako. Wewe kila sehemu ni humo. Mbona chumvi nyingi umtokee shemeji yako? Ndio aliyekuleta pale ofisini. Sawa, niue, niue. Niue ili uzike. Maana sina mimi nikitembea tembea hivi narizika, eh. Nikila chips chips nini narizika, eh. Niue tuwe wote pamoja. Ili kusudi tumtokee chumvi nyingi mpaka ajute mpaka akome. Niue, mchukue. Ah! Ah!
Narudia, nendeni mkamwambie ukweli kakaangu kuwa nyinyi ndio mmehusika na kifo changu, la sivyo utapata tabu sana.
Mimi nimekubali Maina. Kweli sasa hivi ninavyokuona wewe ni upo serious. Sasa hivi wewe upo serious. Suni tutanila shingo yangu. Na unapoelekea utaenda kuwa vampire. Tena mbaya kabisa, utangadua shingo unyonye damu mtoto wa mwenzio. Nitaenda kumwambia huyo kaka yako. Usije ukaniua mtoto wa mwenzio. Nitaenda kumwambia kaka yako. Si unaona mimi ndo kibonde wako? Sawa. Nenda kamtokee na chumvi. Ah! Naijua hiyo Maina. Naijua hiyo. Sasa hivi utakuja tena. Hiyo naijua. Sasa hivi ukija na kutia mapanga shwa. Mwanangu, we naijua hiyo. Naijua hiyo. Hiyo naijua. We. Wewe mwanangu, subiri. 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 Subiri baba.
Vipi blaza?
Utamuona sasa hivi. Utamuona sasa hivi. Utamuona sasa hivi. Sasa hivi hapo utamuona. Huwezi amini mwanangu. Mimi na yeye kesi shamalizaka kitambo, tushamalizana. Lakini sasa mimi kila siku ananiandama mimi tu. Niwe bafuni, niwe chooni, niwe nafanya nini, utamuona. Hata nikiona kunywa chai, utamuona.
Nani sasa?
We, naijua. Naijua hii. Anapendaga kuchukuaga sura nzuri nzuri. Sura nzuri nzuri ndo anazichukuaga. Naijua hii. We, huyu. Najua. Usisogele. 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 Najua usisogele. Oya nini? Bro, mimi namjua vizuri. Oya, we mnataka kufanya? Mnataka kufanya nini? Mnataka kufanya nini? Oya, mimi siwaelewi.
Shika miguu, shika miguu. Shika miguu, shika miguu.
Siwaelewi. Mnataka kufanya nini? Mnataka kufanya nini? Mnataka kufanya nini? Wewe niache. Oya, babu, mimi ni doctor official. Niache mwanangu.
Shika vizuri.
Niache. Niache babu. Oya, niache.
Dada, umemwona mumeo pamoja na dokta?
Hapana, kwani kuna nini?
Hujui eh?
Sijui, maana mume wangu sijamuona kutwa nzima ya leo, sijamuona.
Na hivyo vitu ni vya nini? Twende.
Niache. Oya, nyinyi unajua mimi nitafanya kibaya. Mkije nitawatoa sindano, naomba mniache. We, naomba mniache. Jamani, mimi sio chizi.
Oya, dogo njoo. Vipi ujambo?
Shikamoo.
Marahaba. Vipi, kwani karibu hapa? Babako yupo?
Hayupo.
Sasa tunaweza kupata kamba mara moja hapa faster.
Ndio.
Ah, basi nenda kanituletee faster hapa.
Mweke chini kidogo.
Yaani najua, mimi naelewa. Hii yote plani yako. Naelewa kila kitu. Unajifanya hapo ujasiri kabisa. Tena unanikamata kwa nguvu ili kusudi nisichomoke, ili kusudi niingie mtegoni.
Shike vizuri.
Na nikitoka kule. Wewe unajifanya unasumbua. Mimi ndo nitakuja kukusumbua kweli kweli sasa. Wewe unajifanya unasumbua, mimi ndo nitakuja kusumbua kweli kweli.
Wewe subiri, subiri kamba tufunge hapa. Kachanganyikiwa huyu.
Wewe unaona chizu. Mimi vitu ninavyokuambia, nakwambia ukweli.
Tulia, tulia.
Nakwambia ukweli. Oe, hebu tafadhali jamani.
Shika vizuri. Shika, shika.
Tafadhali. Oya, mimi sio chizi jamani, naomba mniache.
Mfunge faster.
Jamani, I am professional doctor. Oya, mpo serious? Oya, kamba hiyo. Oya, kamba hiyo. Jamani, naomba mniache. Mpo serious? Ah!
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa.